Kwa majina naitwa Beatha Mchopa, ni mratibu wa afya ya uzazi na mtoto wilaya. Naishukuru Wizara ya Afya pamoja na Ofisi ya Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwaleta viongozi ambao kuja elimu hapa jimboni kwetu, kuwapa kina mama, wananchi, kina baba, watoto wote waweze kutambua nini maana ya Mtu ni Afya. Nimependezwa na hii Mtu ni Afya kwa sababu asubuhi tulianza na marathon ambapo tulifanya mazoezi, tulikimbia. Wapo ambao walikimbia kilomita 21, wapo waliokimbia kilomita na mimi ambao tulikimbia kilomita 5. Tunapozungumza afya ni pamoja na mazoezi. Kwa hiyo hichi kitendo ambacho tumekifanya leo kimetuletea afya sisi pamoja na familia zetu kwa ujumla, kwa sababu wamezungumza wazee, vijana, watoto wote walifanya mazoezi. Lakini pia tumekuja kwenye eneo hili la soko ambako tunaona mazingira, kina mama walikuwa kujua elimu ya afya kwamba wanatakiwa kunawa mikono. Wapo ambao wamezungumza matumizi bora ya choo. Huko nyuma mtu alikuwa hatambui nini mujibu wake kutumia choo na kunawa mikono yake. Kwa hiyo wanajua nini maana ya kunawa mikono kabla na baada ya matumizi ya choo. Kwa walimu wetu mashuleni, wazazi na walezi majumbani, watambue huyu mtoto anapoingia kwenye hedhi ajue namna ya kutumia vitambaa ambavyo ni salama, ajue namna gani ataenda kuvihifadhi hivi vitambaa, ikiwa ni pamoja na kuvikusanya na kuvichoma moto ili aweze kutunza mazingira na mazingira yamtunze, kwa sababu tunaamini mtu ni afya, tuitunze ili itutunze.
Fanya kweli usibaki nyuma. Mtu ni afya.
Mtu ni afya.